Kuangalia kwa kifupi ni maombi yapi yanayojibiwa. Hebu andika leo, ni maombi yapi yanayojibiwa. Tunaenda kujifunza kwa kifupi sana, hata dakika 10 nafikiri hazitaisha. Ni maombi ya namna gani yanayojibiwa? Unapaswa kuweza kufahamu cha kwanza, kwenye utendaji wa kazi wa Mungu, Mungu anatenda kazi pale unapohitaji atende kazi, wala hatendi kazi pale ambapo hujataka atende kazi. Na Mungu yupo tayari muda wowote kukupa kile ambacho ni haja ya moyo wako, ila anataka ukiombe ndipo akupe. Ndio maana tukaambiwa kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Pray so you shall be given. Kwa kwamba omba nawe utapewa. Kumbe moja kwa moja unavoomba kitu kinapaswa kujibiwa, kinapaswa kupewa. Lakini sio kila utakachokiomba mara moja au kwa namna ile ile ambavyo unavyoombaga kitajibiwa. Kingine kitakutaka nguvu kubwa zaidi ya kuomba kwa bidii zaidi ili uweze kujibiwa. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Zaburi 81 mstari wa 10. Zaburi 81 mstari wa 10. Zaburi 81 ule mstari wa 10. Zaburi 81 ule mstari wa 10. Okay, anasema kwamba Zaburi 81 mstari wa 10 anasema kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua sana nini? Fumbua sana nini? Atafanyaje? Kuna aina ya maombi tuliambiwa kwamba ombeni tu mtapewa. Leo kuna ombi ambalo ukiliomba kwa Mungu, Mungu anakupa siku hiyo hiyo na hata ikiwezekana saa hiyo hiyo. Lakini kuna ambayo utaomba hayatajibiwa. Okay, utaomba baka Mungu naomba ndoa. Ndoa utaiomba mara ya kwanza haijibiwi, mara ya pili haijibiwi, mara tatu haijibiwi. Maana yake unapaswa kupanda kiwango cha maombi wala sio kuwa omba omba. Unajua mtu mmoja anavyoona kwamba sijajibiwa hapa, anasema ngoja niende nikajaribu na kule. Utajikuta kwamba unazunguka makanisa 10, makanisa 20, makanisa 30 mpaka 50. Hakuna hata moja ambayo limeachilia majibu kwenye maisha yako, kwa maana umeshindwa kujua protocol ya kujibiwa maombi ya namna hiyo. Kila hitaji la moyo wako, kila hitaji kwenye maisha yako lina level yake ya kudhihirika kwako. Na hii level ya udhihirisho ndio level ya ushindani isitokee. Hebu mfuate mama yoyote ambaye amezaa mtoto ambaye ni rais au ni mtumishi wa Mungu. Hebu mtafute mama yoyote ambaye amezaa mtumishi wa Mungu. Atakwambia kwamba huyu mtoto kumpata haikuwa rahisi. Nilikaa hadi mwezi wa 10 bado mambo hayatokei. Ikawa nusu ni chano chano, lakini bado. Baadaye Mungu akaja akafanya njia mwezi wa 11. Lakini nimeteseka kuanzia mwezi wa 7. Kwa sababu gani? Shida sio ujauzito alionao, shida kwamba ni nani aliyembeba ndani ya ujauzito uliopo. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anashughulika nacho ni matokeo ya kile unachokiomba, wala sio kile unachokiomba. Ndio maana leo mlevi ataambia kwamba Mungu naomba gari V8, anapata V8 ndani ya wiki moja. Aya Mkristo, aya muombe Mungu IST uone. Utashangaa kama ni madeni yanaanza, kazi unafukuzwa, kila mahali unaacha. Kwa sababu gani? Umeshindwa kujua protocol ya maombi. Unapoomba kitu kikubwa, lazima pia uwe na bidii kubwa kusababisha kile kikubwa kiweze kutokea. Na ndio maana nini? Kati ya mtu mwenye vita kubwa ni mtu mkubwa. Na mtu mkubwa, kuna watu wakubwa kwa aina mbili. Kuna watu wakubwa kwa hatima aliyobeba ndani yake, lakini kuna ambaye amezaliwa hana hatima kubwa ndani yake, lakini amezaliwa akawa na maono makubwa ndani yake. Huyu pia mwenye maono makubwa japo hana hatima kubwa, huyu ana upinzani mkubwa sana kwa sababu ya kile kilichoko ndani yake. Kwa hiyo leo kilichopo ndani yako ndicho ambacho kinaamua vita ya aina gani iwe ndani yako, lakini zaidi makusudi yaliyopo ndani ya unachokiomba kinaamua kwamba leo uwe na upinzani wa namna gani. Kwa hiyo kwenye jambo ambalo lina upinzani kwenye maisha, kufuatilia nyuma yake utakuta makusudi yaliyopo ni ya kumtumikia Mungu au ni ya mafanikio kwenye familia. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Hivi uliwahi kuomba maombi ya kwamba Mungu naomba kesho, Mungu naomba kesho nipate hela nikale kuku, kuku wa kienyeji. Nimle kuku mzima, nimle mwenyewe. Mungu naomba kesho hela. Mungu ukinipa 15,000 tunaenda kula kuku wa kienyeji. Mzima nakula mwenyewe.
Utashangaa kabla ya asubuhi, usiku wa manane huo Mungu anakujibu na kukupa hela ya kula kuku. Aya, sasa hebu useme kwamba Mungu, ninaomba 100,000 nikatoe kanisani sadaka kesho. Cha kwanza wanaokudai wanakuamkia usiku wa manane, saa 9 usiku wanakupigia simu. Jamaa, nataka hela yangu. Hela yangu umekaa nayo miaka yote hiyo, lakini leo pakikucha asubuhi saa 1 niko hapo kwako. Na wewe ulisema kwamba saa 4 nipeleke sadaka kanisani au jioni. Kwa sababu adui anashughulika na matokeo ya kile unachokiomba, wala sio kile ambacho unachokiomba. Ndio maana hebu leo unaenda kwenye baa utakuta kwamba kati ya mahali kwenye magari mazuri Arusha ni baa. Ni wapi? Ni baa. Ukikuta barabara ina jam juu ya kwamba kuna kabaa ambacho kametokea hapo katikati. Kwa hiyo magari huko ndani yanapakiwaje? Vibaya. Nenda kanisani utakuta nje kuna Suzuki namba AFL, utakuta kuna Karava 4 kamechakaa, kamegongwa kila mahali namba AAB. Utakuta ya kwamba kuna vitu vya ajabu, kuna viviti vimejaa huko ndani. Tena bora hata kama ile ya Esther mpya ni model ile. Utakuta vile vya zamani. Kinamba BRL, sijui BRL. Haleluya. Ni kwa sababu ya kwamba nini? Kitu ambacho adui leo anashughulika nacho, anashughulika na matokeo ya kile unachokiomba. Kwa hiyo kuna aina ya maombi utayaomba leo hayajibiwi kwa haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upinzani uliopo usioonekana. Hivyo nini? Pale unapohitaji matokeo ya kawaida, lazima ubadilishe level ya maombi yasiwe maombi ya kawaida. Leo kuna mtu mmoja wakati nilikuwa natoka mlimani, Mungu akaniambia kwamba nimwambia kwamba anapaswa kuongeza level ya maombi, kwa maana ushindi ameanza kuuona, ushindi umeanza kuonekana, lakini vita iliyoko mbele ni kubwa. Nikwambie siku zote, kanuni ya kuweza kusurvive muda mabaya yanainuka sio kujitetea, sio kupambana, ni kuomba. Ukifahamu siri ya maombi, tena unaomba kwa protocol, matokeo lazima yaonekane katikati ya aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo adui anashughulika na yale matokeo, na unakuta kwamba nini? Ni kwa sababu ya wivu. Imekuwa ni kuanzia Eden, kuanzia kwenye Mwanzo moja. Kuanzia kwenye Mwanzo moja. Imekuwa ni kawaida ya shetani kuona wivu kwa mambo mazuri ya Mungu. Kwa maana mwenye mazuri ni Mungu, sio shetani. Tunaambia kwamba shetani ni mwigaji wa Mungu, anakopi kile ambacho Mungu alikianzisha. Kwa hiyo leo utakuta kwamba kuanzia Eden shetani ana wivu. Kwa hiyo kwamba wewe, Mungu anawaambia kwamba msile kwenye Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 9. Mungu amewaambia kwamba hilo tunda la hapo katikati ya bustani msile, kwa maana mkila mtakuwa kama yeye. Ndio maana amewaambia hivyo, hebu kula ili uwe kama yeye. Kwa hiyo lengo la Eva kuchukua ile tunda ni kwa sababu gani? Awe kama Mungu, kwa sababu ndio sababu alopewa. Na kwa maana hii utakuja kuona kwamba kweli akafanya vile, shetani akapiga makofi, wow, hongera sana. Ikawa ni siri ya anguko. Nikwambia kitu kimoja, ukipunguza nguvu ya maombi, umepunguza nguvu ya kushinda, umeruhusu ushindani ukushinde. Nilikwambia ulimwengu wa roho umejawa na vita hata kama upigani. Understand me. Ulimwengu wa roho umejawa na vita hata kama haupigani. Nikwambia kwamba ile kauli ya Paulo kutuambia kwenye kitabu cha Waefeso ile 6:12 kwa kwamba kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu. Hebu kwanza chukulia hii kauli ya kwamba kupigana kwetu sisi bali ni katika ufalme wa Mungu na wa shetani. Kumbe basi wewe leo kuwa Mkristo ni umeamua kupigana. Wewe hujawahi kumwona mtu anakuambia kwamba yaani show ya acha tu, mimi Mungu hapa sasa hivi amenitendea, yaani tena hata Hata tena kuomba, mimi sioni tena namna ambayo ni ya kuomba. Mimi nataka tu basi nimshukuru Mungu tu. Amepata milioni 10 anakuambia kwamba mimi maombi nilionao wiki hii yote ni ya shukurani tu. Namshukuru Mungu mchana, usiku, jioni, katikati, mchana, muda wote nikipata muda wote namshukuru Mungu. Shetani anafurahia muda ambao unakaa kushukuru, kwa maana wewe unarudisha utukufu ili mema zaidi yaachiliwe. Yeye anavuruga hata kile kidogo ambacho ulicho nacho. Mtu mzuri ambaye aliyetufundisha kanuni ya maombi ni Daniel. Ukisoma kitabu cha Daniel 10 kuanzia mstari wa 2, utamuona Daniel akiwa amefunga majuma matatu, yani siku 21. Tunaambiwa kwamba hivi alikuwa akiomboleza, lakini akiomboleza kwa namna gani? Vitani. Ndio maana leo Wakristo wengi leo wanashangaa kama wewe umefunga siku 21, sijui kama ile imewahi kutokea kwa kwamba upo katikati ya mfungo au mwanzo wa mfungo unafukuzwa kazi. Upo katikati ya mfungo wa siku 21 unaambiwa kwamba wewe kwa unachokifanya hapa ni nothing, ni bora uondoke. Huko kwenye mfungo wa siku 21 mwenye nyumba anakuambia ondoka, toka kwangu. Kwa sababu mfungo wa siku 21 unaomboleza huku unashindana na ile nguvu inayosababisha uovu. Daniel alikuwa anaomboleza huku anapigana. Wewe leo unafanyaje? Naomboleza tu, navaa magunia tu, vaa magunia. Anakukanyagia ile magunia na unakosa kupumua, unakufa. Ndio maana wengi kwenye mfungo wa siku 21 hii protocol haijui. Kwa maana ya kwamba kila maombi yana protocol yake, yana kanuni zake ili aweze kujibiwa. Na Mungu anafanya pale penye kanuni hata kama hajasema yeye. Sijui kama unanielewa. Mungu anafanya pale penye kanuni hata kama hajasema yeye. Manabii wengi kwenye Biblia, manabii wote kwenye Biblia, ilikuwa vitu vingi wanaamua wao, alafu Mungu anatia tiki au anatia saini imekuwa. Tuanze na Nabii Isaya. Nabii Isaya alimlaani nani? Hezekia. Alafu Mungu akamsaidia nani? Isaya. Akasema na Hezekia kwa sauti kwa kwamba Hezekia, nenda katengeneze mambo nyumbani kwako, kwa maana kesho unaondoka. Ikabidi Hezekia arudi kwenye rehema. Mungu ni rehema, Mungu nisamee. Tunaambiwa kwamba kabla Isaya hajaondoka kwenye ule mji, kabla hajaondoka, Mungu akasema na Isaya kwa kwamba nenda kamwambie nimemsamehe, lakini kwenye ile miaka aliyokuwa aishi namuongezea 15. Kama Isaya aliamua kulaani, na tunaambiwa kwamba alaanie talaaniwa. Sasa lakini Isaya alilaani, Mungu akatia tika, akatia saini. Elia kwa wale manabii 50 waliotumwa au kwa wale walinzi, wale askari 50 50 waliotumwa, yeye alisema kwamba ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke kuangamize. Tunaambiwa moto ukashuka ukaangamiza wa kwanza. Wakati na kurudi tena kwamba kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke ukuangamize, ukawaangamiza. Kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke ukuangamize, ukawaangamiza. Kumbe kuna wakati mwingine ukiomba kwa kanuni, Mungu anajibu hata kama hajasema hicho kitu. Na hii mara nyingi ni pale unapohitaji Mungu ajitukuze. Hujawahi kuwa mahali pa aibu, kila mmoja anaona ukiwa umeaibika, kila mmoja anaona kwamba huyu akiwa tayari ameshashindwa. Hujawahi kuwa kwenye eneo kama hilo? Hujawahi kuwa na hali kama hiyo? Hujawahi kufikia mahali ambapo labda tuseme kwamba hivi, labda kama unadaiwa, na unavyodaiwa umekopa SACCOS, umekopa Kikoba, umekopa CRDB, umekopa na NMB, alafu umekosa rejesho na rejesho lao ni siku moja, na kwa mzunguko wako wa kifedha miezi labda kama mitatu yote umelipa vizuri, mwezi wa 4 shangaa ule mzunguko wa kifedha kwanza unabadilika. Kikoba hawa hapo, BRAC hawa hapo, microfinance nyingine hawa hapo, NMB hawa hapo, CRDB. Kuna mmoja ameshikilia kadi ya gari, maana yake analo gari, kuna mwingine nyumba, kuna mwingine biashara, kuna mwingine mifugo yako, kuna mwingine kamata mtoto kabisa.
Kwamba ninacho cheti cha kuzaliwa cha mtoto wako. Haleluya. Kwa miaka iliyopita ilikuwa anayekuwa rehani ilikuwa ni watoto. Ndio maana kwa wakati Elisha amefariki, kuna ule ambaye alikuwa ni msaidizi wake aliyebakia. Tunaambiwa kwamba kwa ule mdeni akaenda kumdai yule mwanamke kwamba ninawataka watoto wako nikawafanye watumwa. Muda ambao mtumishi wa Mungu Elisha anaenda akamwambia kwamba kumbuka mtumishi wako amekufa na ameniachia deni, na mdeni amekuja anawataka watoto wangu akawafanya watumwa. Akamuuliza una nini huko ndani? Akamwambia kwamba na chupa ya mafuta. Akamwambia kwamba hakika katake vyombo vingi sana huko nje. Hivi ni huyu au ni Sarepta ndo aliambiwa katake vyombo? Ni huyu huyu eh? Akaambiwa kwamba katake vyombo vingi sana huko nje. Akaenda kuchukua vyombo, mafuta yakashuka, mafuta yakashuka. Tunaambiwa kwamba mafuta yakawa mengi, yakajaa. Baada ya kujaa yakakoma. Yule mwanamke aliuza ile mafuta, akalipa deni, akawa tajiri mkubwa. Kuna aina nyingine ya maombi unaweza kuyaomba wewe, Mungu akatia saini. Naye ni maombi ambayo ni ya kumwandikia Mungu. Nataka leo tuandike kwa Mungu kile ambacho umekiomba kwa muda mrefu, hujaona majibu, hujaona matokeo, kiandike leo, kisogeze mbele za Mungu. Ambie Mungu, nakukabidhi kwenye madhabahu yako, malizana nalo wewe. Hello mwana maombi, tuko pamoja? Nikupongeze kwa sababu wewe unapenda pia maombi. Wengi kwa wakati wa maombi wanakimbia na kesho utaona kwa watakokuja hapa ndani. Kwa sababu kama maombi hivyo tumefanyaje? Yameisha. Kwa hiyo anataka aje kufaidika na kile ambacho hajakiombea. Siku zote utakuta matokeo anayoyapata ni ya kawaida, kwa sababu anaomba kawaida. Vile ambavyo ni vya zaidi anavikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Hebu tukasome kitabu cha Luka ule mlango wa 5 tutasoma mistari miwili, na Luka mlango wa 6 tutasoma mistari miwili. Kuanzia mstari Luka mlango wa 5 anzia mstari wa 14 hadi wa 16, twende chapo. Luka mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 16, twende kwa speed.
Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwako. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi, wamsikilize na kuponya magonjwa yao.
Na kuponya magonjwa yao.
Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba.
Okay. Huyu ni Yesu. Cha kwanza, Yesu amefanya muujiza. Baada ya muujiza kutokea, tunaambiwa habari zake zikafanyaje? Zikafanyaje? Zikaenea pande zote. Unapaswa kuweza kujua vitu viwili. Anakuonyesha vitu viwili mahali hapa. Pale shuhuda zinapoongezeka, usiache ile kanuni iliyokuinua kukuweka kwenye ushuhuda. Ngoja nikupe siri hii leo. Siri ya watumishi wengi kuanza vizuri kumaliza vibaya, kuanza kwa moto kumaliza kwa ubaridi, ni kwa sababu ya kwamba nini? Leo nikipata ka V8, nikapata na kahoteli kamoja cha kuniingizia fedha, nikawa na watu 1000, nikawa navaa suti za Uturuki kila siku, kila wakati. Ona, Mungu ameshanifanyia. Mimi nimeshaomba miaka mingi, nimeshakusanya miaka mingi. Kuna mchungaji mmoja aliniambia kwamba wewe kwa sababu ni kijana, endelea kufunga hivyo hivyo, omba. Kwa sababu kuna muda itafika utashindwa kufunga. Kwa maana mimi kwa wakati huo, enzi zangu, enzi za nikiwa naanza injili, nilikuwa ninafunga kama wewe hivyo hivyo. Lakini kwa wakati huu kwanza nimefika miaka 45, Ile nguvu ya kufunga ilipungua kidogo. Usione hata mpaka leo Mungu ametupa ile jengo hili. Tumenunua kiwanja chetu. Ukiangalia kiwanja ni 10 kwa 10. Parking ya magari mawili. Kakanisa cha watu kama vile 40 hivi. Akamwambia kwamba hapa tumepanunua, si ni kwetu, tupo kwetu. Kwa hiyo hata na wewe funga sasa hivi sana, kwa maana ndio muda wako. Kaniambia kwamba sasa hivi usione kanisa letu liko hivi. Mungu ametupa watu wazima, ametupa wazee kanisani. Wazee wako wangapi? Wako watano. Ametupa wazee kanisani. Sasa moja kwa moja huyo ni nini? Kuna kajilevel, so level. Kuna kajilevel kamefika, akaona kwamba hapa nishalipa gharama mimi vya kutosha, nimeshafika hapa inatosha. Kwa hiyo jue kwamba pale unapoacha au unapopunguza kulipa gharama, jue kwamba Mungu anapunguza utendaji wake kwenye maisha yako. Kwa maana nini? Utendaji wa Mungu kwenye maisha yako unasababishwa, unaathiriwa na bidii ulio nayo ya maombi. Hakuna ambacho kinatokea kwenye maisha ya Mkristo nje unavyoomba.